Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya imesema kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO Kanda ya Afrika kupitia mitandao, kumejitokeza mlipuko wa ugonjwa wa homa ya uti wa mgongo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jimbo la Tshopo, ambapo watu 261 wameripotiwa kuugua ugonjwa huo na watu wengine 129 wamefariki dunia kwa ugonjwa huo. Wizara ya Afya imewataka Watanzania kuchukua tahadhari, kwani magonjwa haya hayana mipaka, hususan katika mikoa inayopakana na DRC. Dalili kuu za ugonjwa huu ni homa kali, kichwa kuuma, kutapika, kuogopa mwanga, kuchanganyikiwa na shingo kukakamaa. Lakini pia ugonjwa huu unaweza kusababisha madhara makubwa kwenye ubongo, kupotea kwa usikivu au ulemavu mwingine wa kudumu na hata kumsababisha mtu kupoteza maisha. Wizara inaendelea kusema ya kwamba ugonjwa huu wa mlipuko husababishwa na vimelea aina ya bakteria, na ugonjwa huu huambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kwa njia ya hewa au kwa kukaa na mtu mwenye maambukizi. Ugonjwa wa homa ya uti wa mgongo huchukua siku 2 hadi 10 kuambukizwa hadi kuanza kuonesha dalili. Ili kuzuia maambukizi, wananchi wanapaswa kuepuka mikusanyiko ya watu wengi, hasa wakati wa milipuko. Lakini pia makazi yazingatie mzunguko mzuri wa hewa. Hivyo wananchi wanashauriwa kutoa taarifa mapema endapo wataona mtu yeyote mwenye dalili zilizotajwa, ili hatua stahiki za kudhibiti zichukuliwe mapema. Kutokana na taarifa hii, wizara inaelekeza mikoa yote, hususan mikoa inayopakana ama iliyo karibu na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani mikoa ya Kigoma, Rukwa, Kagera, Katavi na Songwe, kuchukua hatua mbalimbali za tahadhari ambazo ni pamoja na kuimarisha ufuatiliaji wa ugonjwa huu na utoaji taarifa kupitia mfumo wa utoaji taarifa za magonjwa ya mlipuko, kuongeza nguvu ya ufuatiliaji katika mipaka hususan kwa wageni wanaoingia nchini kutoka DRC, kuimarisha ufuatiliaji wa magonjwa katika ngazi ya jamii hususan maeneo ya mipakani ili kutambua mapema mgonjwa wote anayeweza kujitokeza katika maeneo yetu, lakini pia kuandaa watoa huduma wa vituo vya huduma kukabiliana na ugonjwa huu endapo utajitokeza. Wizara inaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa ugonjwa huu nchini DRC na kuchukua hatua ili kuzuia na kujiandaa kukabiliana na tishio la ugonjwa huu endapo utajitokeza nchini. Hivyo wananchi wametakiwa wasio na wasiwasi, bado wanapaswa kuendelea kuzingatia kanuni za afya muda wowote. Katika hatua nyingine, pia wizara imesema inaendelea kuhakikisha udhibiti wa magonjwa mlipuko na yanayosambaa kwa kasi duniani yanachukuliwa hatua ipasavyo, na kusema serikali ishatoa mwongozo wa usafiri namba 7 tarehe 4 Mei 2021, na kutokana na tathmini ya hali ya maambukizi ya uviko 19 duniani na mahitaji ya upimaji wa ugonjwa huu nchini, serikali imehuisha mwongozo nambari 7 na kutoa toleo nambari 8. Katika utekelezaji wa zoezi hilo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia wizara zenye dhamana ya afya zimekubaliana kwa pamoja kuanza kutumika kwa mwongozo wa usafiri nambari 8 kuanzia tarehe 19 Septemba 2021. Katika mwongozo huu, mambo muhimu yaliyozingatiwa ni pamoja na kuendelea na upimaji afya kwa wasafiri waingiao nchini na upimaji wa uviko 19 kwa kutumia kipimo cha haraka cha COVID-19 Rapid Antigen Test kwa baadhi ya wasafiri wanaotoka katika nchi zenye maambukizi makubwa kulingana na mwenendo wa ugonjwa kwenye nchi wanazotoka. Lakini pia serikali itakuwa ikiainisha nchi hizi mara kwa mara kupitia tovuti ya wizara. Kuto kuhitajika kwa cheti cha RT-PCR wala kipimo cha C19 LAT kwa watoto chini ya miaka 5, wafanyakazi ndani ya ndege na abiria wanaounganisha safari. Lakini pia madereva wa magari ya mizigo wote watapimwa kipimo cha haraka, yani C19 LAT, bila malipo wanapoingia nchini. Abiria wanaoingia nchini kupitia usafiri wa nchi kavu watawajibika kuwasilisha cheti halali cha kuthibitisha kwamba hawana maambukizi ya COVID-19. Hiyo ni taarifa kutokea Wizara ya Afya.